We, kuna kitu inanipea stress kwa sababu naona watu mna view lakini hamja subscribe channel ya Riaga. Sasa kwa nini mnafanya hivyo watu wangu? Na vile Mr. Riaga anajitolea kutusaidia. Do you know how to subscribe? Director,
Yes sir.
si utaniwekea hiyo link ya Riaga hapo kwa na uipin hapo kwa comment section.
Kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Yeah, at least watu waende wa subscribe. Mr. Riaga, habari yako?
Wah, habari si habari tena bana. Hii mission inahitaji mi kitu nalia chakula. Hii mission inahitaji chakula. Umejua tungekuwa na nguvu bro, yule mwenye amekimbia pale kwa maji angetoroka. Though huyu alikuwa amebaki na nguvu zingine kidogo ya hapa na pale.
Kweli. Lakini Mungu ni mwema. Mungu ametusaidia.
Hata mimi nimeona mikono ya Mungu in all this mission. In all this mission nimeona mikono ya Mungu.
Mungu ametusaidia.
Yes, hello hello guys, manze. Mi kitu tu naweza waambia ya kwamba tufanye juhudi juu chini. Let us do each and everything possible to ensure ya kwamba hii mission imekuwa successful.
Ni kweli.
Ili uone tuko hapa until night, usiku, inamaanisha ya kwamba we are tumejitolea ili hii mission ikuwe successful. Yeah, cameraman, kama unaweza mulika huo, maybe wanaweza fikiria sasa ni mchana. Kama unaweza mulika huko waone ya kwamba tuko in darkness.
Uone tuko kwa msitu.
We are in darkness.
Hata Doro ndiye alikuwa na angalia angalia security venye iko na naona ni kama anasema kuko sawa.
Yes. We are in darkness. Yeah, so guys, that is what is happening. Imagine tumejitolea hivi.
Hata Mr. Frederick namuona huko.
Yeah, tumejitolea hivyo, at least we make sure ya kwamba hii mission imekuwa successful and we know by God's grace each and everything is going to be successful.
Yeah, true, true, true.
And me, umejua Dave, me I always see forward.
Yes.
Unaona?
Yeah, true, true.
Hao watu naona the more tunakaribia kuwapata, the more mission inaendelea kukua ngumu and we might even feel like giving up the more tunakaribia, lakini najua all in all kila kitu inaenda kukua sawa, si ndio?
Inaendelea kukua ngumu. Giving up. Inaenda kukua sawa sawa. Yes.
Yeah. So
Naona our team inakuja. Yes. Hey, sawa.
Umepata kiketi?
Yeah, tumepata pahali hapa. Yes. Ndio ni poa wakuja watu update wameonaje huko.
yes,
Na ndio kila kitu ikuwe sawa, si ndio?
yeah.
Yes, sir.
Hebu niangalie hapa kama imekatwa hii.
Wacha, wacha, wacha.
Eh?
Hiyo ni damu inatoka. Inataka hata tuende hospitali saa hii. Inaumia sana.
Eh, hiyo nini imenikata bwana.
Ni chupa.
Ni mawe hii.
Oh my God.
Oh, ile time alikuwa ameruka kwa mawe kule.
Eh. Both sides.
Wa.
Oh my God.
Eh.
Sijali. Don't worry, don't worry. Lakini Mungu ako na sisi.
Haina shida.
Yes.
Devi.
Yeah, sir.
Acha niketi chini bwana, kumetulia kidogo lakini kumetulia tulia, so in case of anything niko macho bado.
Umetulia tulia. You can sit down there. Ama utakuja kuketi hapa.
Sawa sawa.
Wa.
Yeah.
Yeah.
Kuchoka bwana.
Asante sana. Mimi kitu nasema ni kuwashukuru sana kwa sababu ya kunishikilia.
Asante sana.
Yeah, so tumekuwa hapa na Mr. Riaga na tunaongea mambo mawili tu ya
Yeah. Riaga, nimekusalimia kweli. Pole sana. Akili na kuchoka bwana.
Yeah, ni mission, mission after mission. Sasa tumekuwa hapa na Mr. Riaga. Nimekuwa nikiambia mafans waende pale waweze kusubscribe to Riaga channel.
Yeah.
At least wamsupport pia na kusubscribe pale, si ndio?
Kweli kweli.
Na pia kuna vile mlinipea kibarua mkatupatia tukiwa na Mr. wangu hapa ambaye tunataka tuweze kuangalia zile simu za wale magaidi. Huyo kwanza hata nimesikia ameanza kuoza huko. Hiyo risasi nilimpiga ilikuwa ni ya wacha kwanza aoze hapa.
Na wewe ni kama ulikuwa.
Hiyo usiongelee hapa.
Hiyo hatuwezi. So venye mambo iko nilikuwa nataka ama nawaomba kama time is enough tuangalie zile simu. Mr. Riaga atanisaidia kuangalia simu ya moja na mimi niangalia huyo mwingine na tuweze kujua hawa watu wanaongea na akina nani ama wamekuwa wakipanga nini, si ndio?
Yes.
Yeah, Mr. Frederick, uko na kitu ya kusema ama uko sawa?
Mimi siwezi kosa kitu.
Sawa sawa.
Na niko na mambo mingi sana za kuongea.
Ndio hii. Aha.
Unajua mtu akikuangalia hivyo anaweza ona.
Riaga umeenda wapi?
Usiende mbali sana kupita pale.
No, usiende mbali.
Enda na backup. Enda, enda, enda.
Acha nikupeleke.
Mwende na yeye Ndolo.
Mpeleke, mpeleke, mpeleke. Hey, hey, hey.
Hatutaki mambo mingi tena.
Naweza enda hapo bila backup.
Sikia maneno.
Unajua senior, nasikia baridi but siogopi chochote.
Okay. Don't fear.
Wengine anasema siogopi lolote. Hii kitu lazima itafika mwisho,
Lazima, ni lazima.
hata kama tu iko na changamoto mingi hivyo, lazima hii kitu lazima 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 tutashinda.
Lazima tuibuke tukiwa washindi.
We ulikaa na mimi wakati my mom alikuwa amechukuliwa
Na watu wa familia.
na watu wa familia, ukanisaidia, ukakaa pale, ukakaa kijana wa nyumbani kwetu mpaka saa hii. Sioni kama naweza kosa kukusaidia, unaona?
Yes.
So hata kama mguu zinakaa hivyo,
Kuna shida?
Ah, hakuna shida.
Ah, nilikuwa nimeenda kukojoa.
Acha keti, songa hivyo. Acha kaa katikati bwana.
hata kama mambo inaendelea hivyo, but kila kitu yakuwa sawa.
Ni kweli.
Najua hata kama masiku zimepita, baba yako bado ako safe, hata kama hayuko yule safe, eh?
Ulipata zangu, Mr. Riaga?
Slippers.
Nini hiyo?
I think zimerushwa huko.
Okay.
So nataka tu hii team vile tumekuja hapa tufanye hii kazi in unison, tuungane pamoja na tufanye hii kazi vile inafaa, na tutashinda, tutashinda. Na hata sisi tutashinda, ni Mungu atashinda, kwa sababu hii vita si yetu, si ni kweli? So tukae hivyo vile tunaenda. Unajua nilikuwa chini sana but nimekuja nikarealize nikiwa sisi sote tuko chini, nani yule mwingine ataongea na mwenzake amwambie 1 2 3 ndio. So nikaona it is not right sisi wote ukuwe umehuzunika pale, hata ikiwa nini, mtu mmoja wetu akuwe ako strong kidogo, ambaye anaweza ongea na wale wengine, unaona.
Yeah.
Lakini tukiwa hivyo sisi wote, mimi najaribu sana nikuwe na hiyo nguvu, Najaribu kujifanya hakuna kitu mbaya imefanyika, ndio nikuwe sawa, niweze kuongea nini, yani kukaa karibu na nyinyi, unaona.
Mwaka hapa mmelipa.
Unataka tulipe pesa ngapi?
Tutalipa bro. Tutalipa.
Ah, maana ukiangalia meza zote zile watu wamekaa kule wamelipa. Nyinyi mmekaa na kamera yenu kwanza zima hilo dude.
Naulizaje?
Haiko
Sini ya
Unataka pesa ngapi?
tunasumbua.
Si useme tutalipa.
Mbona
Hapo ukikaa lazima ulipe bwana.
ongea kwa sauti ya chini.
Pesa ni ngapi?
Ongea kwa sauti ya chini. Unataka pesa ngapi?
Nyinyi mnunue vitu pale, kama mtanunua mnunue. Hapa hatulipishangi vitu.
Ni kitu gani wauza? Mtu huja kwa heshima anaeleza watu.
Unanunua. Kama utanunua, kama mtanunua seafood pale
We, yani mpaka huko.
Tulia, tulia basi.
mfanyiwe basi.
Tulia basi.
kwa unajua hapa ndio safe peke.
Nyinyi mmekaa hapa hamna hata soda, hamna hata maji.
Hapa ndio safe peke.
Tulia basi
Huo muda wote huo.
Sasa soda sisi tutaenda kuchukua soda huko, si tutaenda huko kuchukua soda kama
Sasa mambo gani haya? Pia
kunywa soda na baridi
tujapewa.
sisi tuko biashara.
kaka.
Hii imetoka wapi?
Pia sisi tuko biashara.
Hii imetoka wapi? Si imetoka huko.
Hii soda imetoka wapi?
Hii pia sisi tuko. Hiyo chupa naona ilikuwa pale pale tayari, ilikuwa haijaondolewa.
Hii soda ni mimi nimetoa hapo nikaweka.
Hapo kulikuwa na customer alikuwa yuanywa soda akaibwaga.
Okay, tusikue juu sana. Umejua hii ni biashara yake.
Hii ni biashara yake.
Tunafaa
Kulikuwa kuna customer anywa soda hapa akaweka chini pale.
Tupe soda basi, tupe soda, tupe soda. Tupe soda, tupe soda buda.
Nikupe soda gani?
Leta Sprite.
Sprite na
leta stone.
Hii nipe Coke.
Coke.
Eh.
Na bosi wangu.
Waletee kwanza.
Lakini uko na hasira.
Wengine wengine.
Kwa nini unauza na nguvu wewe?
Na sasa tutalipa aje Dave?
Unajua hapa ndio tumepewa tu stima.
Na umejua hata hiyo stima
Tumepewa stima. Hii light unaona hapa wametupea. Tufanye nini?
Hata kama huyu mtu anatuuzia vitu na nguvu aje bwana.
Ama tuende huku sasa.
Lakini ako rough sana.
Huku ni Mombasa buda.
si ati yako rough bro.
Tufanya nini?
Umejua hii ni biashara yake.
Sikatai, angetu approach kwa njia ya heshima.
Lazima tu accept.
Hata namjaribu kumwambia apunguze sauti ya kuongelesha pole pole.
Unajua aliitisha pesa hapa nikamwambia ngoje, maybe anaona ni kama namnyang'anya pesa yake. Tafanya nini?
Unajua nilikuwa nimejiseti na hii chupa vile nilitoa hapo, nimwambie ni mimi nimetumia
Tuendelee. Tuendelee. Tuendelee basi.
Unajua sina pesa ya kulipa hiyo.
hiyo soda.
Eh?
Tutakunywa vile tumekunywa tumalize tumgonge na hiyo chupa na tuende, kwani shida iko wapi?
Lakini yeye taongea na shida. Taongea.
Mimi sasa sitaki ile kitu
Ile pesa
Sasa tena
inanisumbua.
tulikuwa tumebaki nayo
tutaanza vita ya
Sio nini after tumeshiba tunaenda, ngoja tuendelee na ile
tumelipa, ni ile tumelipa nayo nini nyumba. Tulilipa nayo nyumba.
sasa hii goja goja kidogo Devi.
kitu tulikuwa tunaongea.
Hapa pali ni kwa wenyewe, tutumie vitu zenyewe tena tuanze makimbizano hapa.
Sikiza nikwambie bro, Mungu ataleta njia, atatuma njia hapa saa hii utaona.
Makimbizano ya nini?
Lakini ujue hiyo ni hatari.
Ndugu yangu, soda ni pesa ngapi?
Hii soda moja ni 100, alafu hii Coke original ni 150.
Kuna Coke fake na original.
Kuna Coke Zero na Coke Original.
Kuna ile sio barafu ile.
Ha?
Kuna ile ambayo ina barafu.
Uko na ile chupa kubwa.
Ah, chupa kubwa tuuzi hapa, tuuza hizi peke yake.
Na mbona uko na hasira hivyo kakangu?
Ah, sina hasira kwa sababu sisi tuko biashara na nyinyi mmekaa kitambo hapa.
Hata sisi tuko biashara kaka.
Sasa wajua sisi hatuwezi kuja huku kwa kaunta tuchukue pombe nini hata soda kama hauja nini. Sisi ukiona tuko hapa, wacha nikwambie kitu moja. Najua tutakosana leo na kesho tutakosana, tutakuwa marafiki.
Imetoa sauti.
Wewe mwenyewe unakuja unatuambia hapa iko na hivi na hivi na hivi na hivi.
Imetoa sauti ile yes.
Sisi tunakuja unatuvuruga na sisi ni wageni wako.
Mimi sijavuruga, mimi nimewakaribisha fresh, mmekuja mkakaa na mimi nikajua mwaja kupromote.
Imetoa ile sauti, imetoa ile sauti kaka.
Kumbe nyinyi mlikuwa mwakaa tu na makamera yenu hapa. Mkuletea moto.
Sasa fanya hivi, leta ile moto.
Moto sasa.
Eh, alafu sifungue.
Hii soda imetoa ile sauti.
Zote zimetoa sauti.
Alafu sifungue ulete hapa.
Hajaifungulia hapo hapo.
Uko na passion.
Hivyo.
Eh?
Eh, kaka, hata kama uko biashara uko na kisirani wewe.
Ati kaka
Songa huko wewe.
Hapa kuna mambo.
Najua anatudharau ati tunaongea Kiswahili ati ya watoka bara, yeye ati yako na Kiswahili sijui ya wapi.
Hapa kuna mambo refu.
bara ya mama yake.
And that's the reason why tunafaa hata tufanye ile kitu imetuleta hapa and then tuone what we can do.
Hiyo soda msikunywe hiyo. Hiyo msikunywe.
Si ni soda aina gani unauziwa na nguvu hivyo hata kama ni kuuza?
Vile tu hii brand inajulikana lakini msikunywe.
Brand gani? Hiyo brand ndio mtu anatumia kukuua naye. Kunywa haukufi leo.
Sir Dave, what can
Watu wa Coca-Cola hatusemi soda yenu ni baya, ni vile magaidi ni wengi.
Wauzaji ndio mbaya.
Unajua tunaweza tukahukumiwa maisha pale kifungo.
Chungeni wewe, Fredi, chungeni maisha ya Kanono.
Aseme tunaharibu brand yao. Hatuharibu, ni vile tunaogopa.
Chunga maisha ya Kanono.
Sasa
Tuendelee.
Hata tulikuwa tunaongea hapa.
simu ya magaidi tuko nazo.
Tuko nazo zote.
Unajua we need to know the next way forward, the next step, what we can do.
The next way forward. Unaweza nisaidia nazo sasa?
Moja moja imemaliza.
Ziko na director. Leta zote. Zilikuwa zinafanyiwa ile kitu ya kuweka kutoa. Shika hii. Umesema moja ama zote ziko sawa?
Ni kama zote ziko sawa.
Ndio hiyo basi.
Safi, sawa, katu hapa nitafungua baadaye. Ah. Sawa, waitwa nani kwa sasa?
Sijui ukasema utafungua alafu ukasema hunywi.
Sawa sawa. Usitulia, kwani ukishauza tena unafuata kani lazima ninywe. Naweza hata beba kwa mkebe.
Ah, sawa, haina noma.
Kaka uko na hasira mpaka mimi kutakunywa soda.
Haina noma, sasa tuzungumze fresh.
Uko na kuku.
Salimiane kama mandugu kisha utupe nafasi.
Hapo.
Yeah. Na uko na nguvu.
Hii kampuni ya Sprite ni ya Coca-Cola hii.
Zote ni Coca-Cola kama
Na bona hii unauza 150 wewe, wacha utianji.
hii ina sukari. Hii ni Coke original.
Hizi zingine zina chumvi. Wewe wacha, kwani hizi zingine zina
Hii ulitoa sukari.
Original na Coke Zero.
chumvi?
Coke Zero haina sukari.
Nikuulize ndugu yangu, kwa nini ulitoa sukari kwa hii?
Kuni wapi hiyo?
Kwani mimi nimetoa sukari?
Hiyo si poa, si, no.
Nimetoka kwa kampuni hivyo hivyo.
Sasa yenye haina sukari ndio inafaa ikuwe cheap.
Najua mimi kwanza naweza sema fungua hii soda hata kama ilikuwa nibebe kwa mkebe.
Yenye haina sukari ndio iko chini.
Hebu fungua kwanza uonje kwanza.
Hii iko na
Mbona yenye
Hebu fungua kwanza wewe
sukari.
haina sukari ni expensive na haina sukari?
uonje wewe. Onja kwanza wewe. Weka kwa hii kitu kwanza uonje ndio nikuamini kwanza.
Kwani sisi ulisikia tuko na ugonjwa ya sukari,
Shika hii kitu.
Kampuni ama mtanidhamini.
unatuambia unatupea yenye haina sukari?
Hebu onja na umeze nikiangalia.
Hata hii lazima uonje hii.
Sio na sukari.
Ngoja angalia.
Hiyo ni mbao.
Hebu nione kwa mdomo. Hebu nione kwa mdomo. Sasa ushajua ushagawa mbao hapa.
Shameza itakuwa vipi?
Hiyo ni mbao.
Sukari.
Hiyo ni mbao ndugu yangu.
20 bob ushagawa hapa.
Hiyo sasa ni 130.
Ah, hiyo ni kifuniko. Hebu shika kifuniko chako hapo.
Nishakuonjesha mbao wewe.
Wewe wataka nikose mshahara mwisho wa mwezi.
Muuzaji watumia vitu za mnunuzi.
Mimi nishatoa niliziko na
Unajua naweza sema saa hii situmii nifunike kuambia rudi rejesha.
basi. Ni hivyo ndugu.
Leta soda.
Huwezi regesha.
Mbona hii kwa 150 na hii 100?
Tuachane na yeye, tufanye ile kazi imetuleta.
Imetuleta hapa.
Kakangu mimi si haujanipea soda.
Pasho.
Yes.
Yawe itabidi uelewe.
Hii yangu nishamuonjesha, mimi sina wasiwasi.
Director utanikatia hapo.
Anakata kwa nini? Si unaona? Hajai kunywa soda huyu.
Pia amenyongwa. Nimekwambia usikunywe soda za huku na kunywa. Amina ako hapo ndani. Amina ako hapo ndani.
Hiyo ni uzee inanisumbua wewe, wacha.
Mimi kwenye imefika saa hii.
Mr. Riaga.
So, mwangalie hiyo simu Mr. Riaga ndio tujue
Yako ilikuwa baridi au moto?
yangu. Wacha tu ikuwe warm.
Warm.
Kuna moto.
Ah, iko.
Kuna baridi, warm na moto.
Ndio hiyo warm. Ah, warm na cold.
So warm na cold.
Unamaanishaje kakangu?
Moto kwa hizi soda hazichemshwi, sio kwamba ziwe moto.
Si wewe umesema moto.
Iko warm. Yaani Kiswahili tu lugha ya kawaida ya madukani tu tuseme iko moto.
Iko moto. So kama hii ilikuwa imewekwa kwa moto.
Hii ni ya baridi.
Oh.
Ndio nilikuwa nakuuliza nataka hii baridi ama nataka moto.
Nisaidie ile imechemshwa iko moto tafadhali.
Hatuna soda za kuchemsha hapa, ni moto ambayo haijawekwa kwa friji, nyingine imewekwa kwa friji.
Na hiyo iko na sukari ama umetoa?
Na hii imetolewa sukari.
Hii iko na sukari.
Pia ni 150.
Ni 100 hii.
Eh?
Hii ni 100.
Eh. Na si ile ilikuwa na nini, ilikuwa 150.
Pata nyingine yenye umetoa sukari ule.
Najua Mr. Frederick, eh?
Eh?
Najua kazi ni kwetu ya kusoma message kwa simu.
Yes.
Na nikiangalia hapa naweza nikasema Mr. Riaga, sijui kama tunaweza anza na yako, lakini naona umefungua WhatsApp.
Mike ndio hii.
So unaweza ukatusomea.
Mr. Riaga.
Unaweza ukatusomea kulingana na vile umeona hapo.
Hapa acha tu nianze na za leo asubuhi. Sitaki nianzie mbali, ndio itatusaidia haraka haraka.
Hiyo ni ya ule alipotea. Hiyo DP ni yake.
Ya Kazim. Anaitwa Kazim hapa hivi. Naona hii namba haijaseviwa bro. Hii namba haijaseviwa, amemtext. Hello my guy, good morning.
Waitwaje ndugu yangu?
Inaitwa kitabu.
Good morning. Kazim akamwambia the morning is not good. Those people are in my hands.
Nyumbani ni wapi?
And then huyo jamaa akamwambia ya kwamba we were
Nyumbani
Nilizaliwa hapa hapa
supposed to meet in the forest.
kwa maji.
Nilizaliwa hapa
Why haven't you come? Akamwambia ya kwamba they were trying to track me.
kwani tangu pale.
That's the reason why I could not come there.
Kuambia umezaliwa.
And then huyu ni kama bosi yao akamwambia ya kwamba
Niliambiwa hivyo na nilipata huku huku tayari.
Watu walikudanganya.
try your level best.
Walikudanganya.
Try your level best to ensure that we meet by today. Akamwambia ya kwamba it's okay boss, but what about my deposit? Boss akamwambia deposit, you will receive your deposit by today noon. Akaambia boss ya kwamba you know it is a matter between life and death. And those people, the way I saw them, they were even having guns. Akamwambia ya kwamba, akacheka na emoji akasema, haha, mi ndio mfalme, watajua hawajui, kwangu hawawezi fika, na wakifika hiyo ni automatic kifo. Huo ni mfalme bro.
Huyo ni mfalme.
Ni mfalme wa
Kwangu hawawezi fika, na wakifika hiyo wajue ni kifo.
Ni kifo.
Huyu akamjibu ya kwamba watafikaje kwako kama hata sisi wenyewe hawawezani na sisi.
Kwa hivyo namba ya mfalme iko hapo.
Ndio hii, ndio hiyo, haijaseviwa, haijaseviwa.
Ndio hii haijasifiwa. 0723.
Achana nayo kwanza because ni kesi, maybe unaweza itype, unaweza itype.
Usisome.
Iko sawa, iko sawa.
Yes,
Nilikuwa nataka ni confirm na hii naona hapa.
yes, yes,
Give me hiyo namba, sina hiyo. Hiyo ni ya 25.
yes.
23. Hii. 0723.
2 3.
Ya 25 bado atasoma.
Sawa.
Yeah. Kwako watafikaje kama sisi wenyewe wameshindwa na sisi? Mfalme akacheka akamwambia ya kwamba indeed I saw everything that you did and you deserve that deposit. Akacheka akacelebrate akasema ya kwamba they think we are poor but we are very rich. Mfalme akamwambia ya kwamba what about the kidneys that were removed from those children? What about the kidneys that were removed from those children? Akamwambia ya kwamba the kidneys are in the bag, the kidneys are in the bag near your homestead. Mfalme akamwambia ya kwamba when the right comes.
Freddy, wacha mimi nisikae na nyinyi hapa sana.
Hmm? Ah ah. Hapana, hakuna mahali tunaenda.
You have to listen first of the evil friends.
Tusisome message sisi wote.
Yes,
Ha?
Tukae pale kando nichunge pale. Unaona kama macho wote hizi kwa simu moja.
yes.
No, si eti wajua ukiwa hapo unaangalia pale, mimi nikiwa hapa ndio maana nimekaa huku.
Unajua sasa hii ukimulika hivi macho unaona sasa kule kuona ni shida.
Wacha nimalizane na hii message.
Wacha some usiende.
Unaona, akamwambia ya kwamba when the right time comes nitazileta. Mfalme akamwambia congratulations my boy, look at your M-Pesa. Huyu akacelebrate.
Ameinua mikono hivi. So to me
Kale ka emoji.
Ka emoji ameweka zile emoji za nini?
kitu heavy imeingia hapo hivyo. So akamwambia, "Good luck my boy, let's meet in the evening."
Na akaweka hii. Akaweka emoji ya hii. Ya strong.
Akamjibu hivyo. Hiyo imeishia hapo, Devi.
Na mimi nimesoma message hapa. Kwanza kuna Fatuma, "My baby girl, I miss you.
Yes.
Utakam when na unajua nimelipwa mshahara." Bosi huyu madamu akaendelea akamwambia, "Babe, kwanza I really miss the time we had together. Na by the way, kale kabra nilikuletea kalikutoshea?" Kamwambia, "Yeah, of course. I told you you know my measurement." Okay, hiyo ni I think ni demu yake. Acha tuende hapa chini. Kuna huyu anaitwa my dad. Anamwambia, "Good morning dad, si unajua sinaga dad mwingine hata kama si wewe ulinizaa, the way you usually support me huwa nafurahia." Then akaenda hapa chini akamwambia, "Wewe usijali, nilikuambia bora ufanye kazi." Kuna vile wameitype ni kama ni Waswahili. "Wewe usijali, kuna vile nilikuambia bora ukifanya kitu unathibitisha umekamilisha mauaji yenye nakupatia." Kamwambia, "Ya hata yule mzae ulileta, hata ule mzae ulileta nilimpeleka huko bahari kuu nikamwacha huko anakuliwa na masaki." Kaendelea hapa akamwambia, "Sawa sawa, pesa nakulipa, usijali, usijali kakangu." Hapa kaendelea hapa chini akamwambia,
Hey, Devi. Ule mrembo alipotea ni yule pale anatembea tembea.
aha,
Ule anatembea tembea pale. Yule. Yule yule.
okay,
Mwenye alikimbia yule ule pale anakimbia. Yule anapita pale akituangalia.
Biteni we.
achana yeye, achana yeye, achana yeye, achana yeye.
Eh? Eh?
So nikiendelea hapa naona pia akaendelea hapa chini akamwambia, ngoja Doro kwanza tumsome hii message, ni ya maana sana hii.
Si ulimwona anapita pita pale?
No, wewe endelea, endelea.
Endelea.
So nikiangalia hapa akasema, "Kakangu, nitaingia huko Thursday, nitawapata wapi? Niwapate kwa ile Beseni Beach. Beseni Beach. Beseni Beach, na ujue nitawaletea mshahara yenu, msijali." Akamwambia, "Kanyumba kangu bado kako, naomba munitafutie kamsichana kamoja hapo kenye katanisaidia na kataniokoa, kwa sababu niko pahali naumia."
Siogope, siogope.
Na hiyo namba ni the same na hii, so ni kumaanisha huyu wanaongea na the same person.
Siogope. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kuja tu. Kuja, karibia.
Yes.
Karibia tu.
So ni kumaanishaje huyu mfalme ndiye bosi wa?
Karibia.
Boss.
Devi, si ukaribisha huyu mrembo, naona kama ana jambo la kusema na anaogopa.
Yes,
Huyu ni kama ananiogopa.
habari yako?
Namjua.
Unamjua?